Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Zaidi ya wafungwa 50 wameuawa katika vurugu zilizozuka kwenye gereza baina ya magenge hasimu kaskazini mwa Brazil. Baada ya utata uliopo wa kutoweka kwa mwandishi wa habari za uchunguzi Tanzania, hatimaye polisi wakiri kumkamata.
Mwandishi huyo hakutekwa, aliitwa, lakini kwa ujeuri akawa amekaidi kutii wito huo.
Vijana wapatao 50,000 kutoka kila nchi duniani wakutana kwa kambi maalum huko West Virginia kusherehekea kazi za vuguvugu la Scout.
Na michezoni, shabiki wa kandanda afungwa maisha. Wengine watano wapigwa marufuku kwa muda na timu ya Chelsea kutokana na matusi ya kibaguzi kwa msingi ya rangi dhidi ya Raheem Sterling.
Okay. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Zaidi ya wafungwa 50 wameuawa katika vurugu zilizozuka kwenye gereza baina ya magenge hasimu kaskazini mwa Brazil. Vurugu hizo katika gereza la Altamira lililoko jimbo la Para ndizo za pili mwaka huu katika magereza nchi hiyo yenye msongamano mkubwa. Wafungwa 10 wanaoaminiwa kuhusika na ghasia hizo wanahamishiwa gereza jingine jimboni humo. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Os reféns foram libertados os reféns depois da
Saa 5 za vurugu ndani ya gereza la Altamira kufuatia mzozo kati ya magenge mawili.
Armas fabricadas
16 kati ya waliofariki walikuwa wamekatakatwa.
Do lado de fora, o desespero dos familiares dos presos que aguardavam notícias.
Familia zilisubiri nje kwa taarifa kuhusu jamaa zao. Walinzi wawili wa gereza walitekwa wakati wa vurugu hiyo, lakini wakawekwa huru.
Podemos apurar foi
Nataka kuthibitisha kuwa eneo hilo lilikuwa la kutisha. Miili imekatwakatwa, kulikuwa na moshi, lakini sasa kumetulia kidogo. Wafungwa wameondolewa na sasa tunasubiri orodha rasmi ya walioathirika na walionusurika uasi huu.
Migongano kati ya magenge katika magereza ya Brazil yanatokea sana. Mwezi Mei, wafungwa 40 walipatikana wamenyongwa katika magereza 4 tofauti katika siku moja. Msongamano katika magereza umelaumiwa kwa vurugu katika mfumo wa magereza ya Brazil. Idadi ya wafungwa nchini humo imekuwa kwa kiasi kikubwa kutoka 230,000 mwaka 2000 hadi 700,000 mwaka 2019. Idadi rasmi katika magereza ni wafungwa 423,000. Altamira inatakiwa kuwa na wafungwa 200 lakini ina wafungwa 309.
Reféns eram dois agentes prisionais. Aos poucos, os reféns feridos eram liberados pelos presos revelados.
Wakuu wanasema hakuna msongamano.
16 foram decapitados.
Wafungwa waliohusika katika vurugu hizo watahamishwa, lakini wakosoaji wanasema mfumo mzima unahitaji mabadiliko ili kupunguza visa hivi.
E detento.
Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kumekuwa na mapigano zaidi Hong Kong kati ya polisi na waandamanaji. Maafisa wa polisi wametumia maji ya pilipili na marungu kutawanya kundi lililokusanyika nje ya kituo cha polisi ambapo waandamanaji walikuwa wakizuiliwa. Walikamatwa wakati wa ghasia za awali na kushtakiwa kwa kuandamana. Maandamano Hong Kong yalianza wiki 7 zilizopita kupinga sheria yenye utata ya kupeleka washtakiwa nchini China. Rais Trump ameionya China kuwa itaishia kupata mkataba mbovu au kutopata mkataba kabisa iwapo atashinda uchaguzi mwakani na bila kufikia makubaliano. Mazungumzo kati ya China na Marekani yanafanyika mjini Shanghai kujaribu kumaliza vita vya kibiashara. Bwana Trump ameituhumu China kwa kujaribu kubadilisha makubaliano katika dakika ya mwisho. Awali kampuni ya Huawei ilitangaza kupanda kwa mauzo yake licha ya kubanwa na Marekani. Msanii wa Marekani A$AP Rocky amefikishwa mahakamani mjini Stockholm, Sweden kwa tuhuma za kumshambulia mkimbizi kutoka Afghanistan mwezi uliopita. Kesi ilichelewa kwanza kutokana na msongamano wa watu. Msanii huyu ameshikiliwa tangu alipokamatwa siku 3 baada ya tukio. Watu wengine wawili wa karibu wa msanii huyu pia wanashtakiwa, wanadai kuwa walikuwa wakijilinda.
Polisi nchini Tanzania wamethibitisha kuwa wamemkamata mwanahabari wa taarifa za uchunguzi Eric Kabendera. Bwana Kabendera alichukuliwa kutoka nyumbani kwake jana, hatua iliyosababisha kampeni za kutaka Kabendera kuachiliwa huru katika mitandao. Makala zake zimekuwa zikikosoa pakubwa serikali na kukamatwa huku ni moja tu katika hatua za hivi karibuni kwa kile kinachoonekana kama kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari chini ya uongozi wa Rais John Magufuli. Polisi wanasema Kabendera anahojiwa kuhusiana na utata wa uraia wake. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Egan Sala na taarifa hiyo.
Taarifa za kupotea kwake zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii jana jioni, baadhi wakisema kwamba mwandishi huyu wa habari Eric Kabendera ametekwa, lakini kwa mujibu wa jeshi la polisi ni kwamba mwandishi huyu wa habari anashikiliwa na jeshi la polisi.
Mwandishi huyo hakutekwa, aliitwa, lakini kwa ujeuri akawa amekaidi kutii wito huo. Sababu pia ya kuitwa ni kuhusiana na utata wa uraia wake.
Kamanda Mambo sasa amefafanua ni kwa nini walilazimika kutumia njia waliotumia kumkamata Eric, ikiwa sababu ya msingi ni kwamba Eric amewahi kuitwa mara kadhaa lakini akakaidi wito.
Kwa mtu anayejua kama Eric aliyeitwa kakaidi, manake anajua kwamba kosa lake ni lipi. Hatuna sababu ya kufuata utaratibu huo. Tunachokifanya ni kumfikia, anakamatwa kwa utaratibu uliopo, anachukuliwa, anakuja hapa, anapekuliwa, lakini pia upekuzi wakati wa kukamatwa unafanyika ili kama ana silaha na kitu chochote uondoshwe na mambo mengine ya kawaida, na yote yalifuatwa. Kwa hiyo amekamatwa kwa mujibu wa sheria, kwa kufuata sheria, na ametunzwa kwa mujibu wa sheria pia.
Hii si mara ya kwanza kwa Eric Kabendera kuitwa na kuhojiwa juu ya uraia wake. Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Na sasa tunaungana naye kwa njia ya Skype mwandishi wa habari aliyebobea Ezekiel Kamwaga akiwa jijini Dar es Salaam. Karibu sana Ezekiel. Polisi wanasema wanamshikilia Eric Kabendera kuhusiana na swala la uraia. Alishapitia mtikiso huo na 2003 likashughulikiwa. Kwa nini limeibuka tena sasa hivi? Ezekiel, unanisikia?
Ya, tunashangaa hata sisi kwamba kwa nini limeibuka sasa hivi, kwa sababu mwaka 2013 walipata shida kama hizi pia, na Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia ile idara ya uhamiaji walisema kwamba swala lake la uraia wake au kwa wazazi wake halikuwa na shida, na ndio maana tuna wasiwasi kwamba kwa nini swala hili limeibuka tena sasa, wakati wizara hiyo hiyo walikusema wakati ule kwamba hakuna tatizo.
Naam, Ezekiel, ukirudi nyuma kidogo ili tupate kukuona vizuri. Tukizungumzia masuala ya uandishi wa habari kwa Tanzania, kuna ugumu gani sasa hivi kwa mwandishi wa habari kufanya kazi zake nchini Tanzania ukizingatia Azory Gwanda mpaka sasa hivi hajulikani alipo na Eric huyo ndo kakamatwa?
Na
Oh.
ya kwanza tuseme la kwanza kwamba hili swala la matatizo ya waandishi wa habari Tanzania sio kwamba ni swala jipya au ndio limeanza sasa hivi. Hata miaka 7-8 nyuma kuna waandishi wa habari pia waliwahi kupata matatizo, kuna wengine waliwahi kuteswa, waliwahi kutokea mazo mbalimbali, ila tunachokiona ni kwamba sasa hivi mambo yamekuwa yanatokea mara kwa mara, na wamekuwa wanaathirika watu ni wengi, kwa hiyo kiasi kwamba tunapata wasiwasi kwa pengine mwenendo unazidi kuwa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo ni kwamba sio mambo ambayo ni mapya sana, lakini tatizo ni kwamba tunaona kasi inaongezeka na kwa kweli inakuwa kama kuna vitisho vya wazi ambavyo vinaonekana.
Shukran sana. Huyo ni mwandishi wa habari mbobezi Ezekiel Kamwaga kwa njia ya Skype. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wafungwa 57 wameuawa baada ya kuzuka vurugu kubwa baina ya makundi mawili ya wafungwa kwenye gereza la Alamira ulio katika jimbo la Para nchini Brazil. Hizi ni vurugu za pili mwaka huu katika magereza nchi hiyo yenye msongamano mkubwa sana.
Polisi nchini Tanzania imethibitisha kuwa linamshikilia mwandishi wa habari za uchunguzi Eric Kabendera. Maafisa wamebainisha kuwa wanamzuia kwa sababu ya utata uliopo juu ya uraia wake. Eric Kabendera ni mwandishi maarufu anayeandikia magazeti ya ndani na nje ya Tanzania. Maandamano yamekuwa yakifanyika nchini Sudan kulaani fujo mpya zilizozuka nchini. Watu wasiopungua 5 wameuawa siku ya Jumatatu wakati vikosi vya usalama vilipowafyatulia risasi maandamano ya wanafunzi katika mji wa El Obeid. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Makabiliano ya upande mmoja. Video zilizoenea kwenye mtandao wa kijamii zinaonyesha jinsi maafisa wa usalama waliojihami na silaha dhidi ya watoto wa shule waliokuwa wakipaza sauti zao tu kwenye maandamano yao kulalamikia hali ngumu ya maisha, lakini walikabiliwa na kikosi maalum cha Sudan chenye sifa mbaya. Fujo za Jumatatu katika mji wa El Obeid zimesababisha majeruhi wengi. Katika hospitali ya eneo hili kumekuwa na hali ya taharuki, kila mtu anamtafuta aliye wake. Mamlaka ya eneo hili imetangaza hali ya dharura na marufuku ya watu kutoka nje wakati wa usiku. Lakini taarifa kuhusu yaliyotokea hapa yamesababisha kutokea maandamano mengine kwingine kote nchini Sudan, watu wakibainisha hasira zao. Wanaharakati wanaunga mkono demokrasia wanaulaumu utawala wa kijeshi kwa fujo hizi, lakini mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan amelaani tukio hili na kutoa wito kuwajibishwa waliohusika haraka. Hali hii mpya wasiwasi inatishia mpango wa mazungumzo ya kugawana madaraka baina ya jeshi la Sudan na upinzani wa kiraia. Inaelekea nchi hii inazidi kuwa mbali na kuponesha majeraha yake ya kisiasa, kwani kwa mara nyingine tena majeraha mengine mapya yamejitokeza. Suluma Kasim, BBC.
Wiki hii itakuwa mwaka mmoja kamili tangu mlipuko wa Ebola kutokea katika majimbo ya Kivu ya Kaskazini na Ituri katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya juhudi mbalimbali kufanyika, matumaini ya kudhibiti ugonjwa huo bado siyo ya kuridhisha. Hivi karibuni nchi hiyo imepata wagonjwa wapya zaidi ya 40. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, watu zaidi ya 1700 wamepoteza maisha. Mwandishi wetu Byobe Malenga yuko mjini Goma na ametutumia taarifa hii.
Shughuli zinaonekana kwenda kama kawaida hapa mjini Goma, jirani kabisa na nchi ya Rwanda. Na hata hivyo, wananchi wa maeneo haya bado wana wasiwasi kutokana kwamba Ebola ambayo ilianza tena mwaka jana bado haijathibitiwa. Maeneo yanayoathirika zaidi ni maeneo haya mashariki mwa Kongo, ikiwemo eneo la Kivu ya Kaskazini, Ituri na hata mkoa wa Kivu ya Kusini. Na baadhi ya wananchi hapa wanajaribu kutafuta maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya.
Kuepuka, tunaweza kunawa mkono na sabuni, na kama mtu hana sabuni anaweza kunawa mkono hata na majifu.
Balituelezea hivi, wakati mtu amekufa na ugonjwa ya Ebola, hapana kugusa mwili yake, hapana kugusa mavazi yake.
Shirika la Afya Duniani WHO inasema kwamba 56% ya wagonjwa walioathiriwa, 28% ni wanawake na watoto wa chini ya umri wa miaka 18. Wiki iliyopita tu maambukizi yanaonekana kuongezeka kwa sababu watu 14 waliambukizwa, ikiwemo watu 4 kutoka madaktari.
Ni Byobe Malenga, hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tunaanza na kandanda ambapo timu ya Chelsea imempiga marufuku ya maisha shabiki wake mmoja kwa kutoa matamshi ya kibaguzi dhidi ya mchezaji wa Manchester City Raheem Sterling. Mashabiki wengine watano wamepigwa marufuku ya muda kwa matusi, vitisho, uchochezi na fujo. Polisi walichunguza tukio hili dhidi ya Sterling akiwa Stamford Bridge mwezi Disemba, lakini wakasema hapakuwa na ushahidi wa kutosha ili kufungua mashtaka rasmi. Lakini Chelsea wamechukua hatua hii baada ya kuajiri wataalam wa kutambua matamshi kwa kusoma mwenendo wa mdomo. Na sasa tuchungulie dirisha la uhamisho ambapo kiungo wa kati wa Senegal Idrissa Gueye ameondoka timu ya ligi kuu ya England Everton kuelekea Paris Saint-Germain kwa karibu dola milioni 36 za Marekani. Gueye amesaini mkataba wa miaka 4 na amesema atajituma kadri ya uwezo wake ili kuhalalisha imani ya mabingwa wa Ufaransa walioonyesha kwake.
Everton wamempoteza mchezaji mmoja, lakini wamempokea kijana chipukizi Moise Kean kwa karibu dola milioni 35. Moise alisusia na kuondoka uwanjani baada ya tukio la nyimbo za kibaguzi kuimbwa wakati akiichezea Juventus. Polisi waliokuwa wakiongoza uchunguzi katika madai ya ubakaji dhidi ya mchezaji nyota wa Brazil Neymar wanasema wamefutilia mbali kesi hiyo kwa kukosa ushahidi wa kutosha. Hata hivyo, waendesha mashtaka ndio watakaofanya uamuzi wa mwisho kuhusu hatua itakayochukuliwa. Nyota huyu wa PSG alishutumiwa kwa kumshambulia mwanamitindo katika hoteli moja mjini Paris. Neymar amekana vikali madai haya ya ubakaji akidai kuwa hii ni njama ya walaghai kujaribu kupata pesa kutoka kwake. Na aliyekuwa beki wa Manchester United na Ufaransa Patrice Evra ametangaza kustaafu kucheza soka akiwa na miaka 38. Aliichezea Ufaransa zaidi ya mara 80 na kuchezea timu zaidi ya 8 ikiwemo Monaco, Juventus na hata West Ham. Amesema sasa anataka kuangazia kupata vyeti vya kumruhusu kufanya ukufunzi ili aweze kuongoza timu mojawapo ndani ya miaka miwili ijayo. Na tukimalizia, tuangazie mpira wa kikapu ambako sasa kambi ya mafunzo inayoongozwa na shirikisho la mpira wa kikapu Marekani NBA inaendelea jijini Dakar, Senegal hadi hapo kesho Jumatano. Kambi hiyo Basketball Without Borders imewapokea vijana 60 kutoka nchi 29 barani ili kuimarisha mchezo huo barani. Alex Mureithi anasimulia zaidi.
Hii imeonekana kama fursa ya kipekee kwa wachezaji chipukizi kukuza ustadi wao, kukutana na wachezaji nyota wa NBA na pia inaweza kuwa njia murua ya kujiunga na mchezo wa kulipwa. NBA pia imefungua shule ya mafunzo nje kidogo ya Dakar. Mchezaji mmoja kutoka Senegal, Gorgui Dieng, anayechezea Minnesota Timberwolves, anahudhuria mazoezi haya na amewapa motisha wachezaji chipukizi.
Hawapaswi kutilia maanani yanayosemwa na watu ambao wanataka kuwavunja moyo kwa kuambia wanachoweza au wasichoweza kufanya. Wanaweza kuwa chochote wanachotaka. Kwangu mimi, najivunia sana kuweza kucheza katika NBA.
Kuimarisha njia ya wachezaji chipukizi kuweza kufika NBA ni lengo moja, lakini lengo lingine pia ni kuwa na utaalamu wa kukuza mchezo wa mpira wa kikapu barani Afrika. Ligi ya Afrika ya mpira wa kikapu imepangwa kuanza mwaka ujao na inatarajiwa kuwa washiriki hapa watakusudia kujiunga na NBA na pia kucheza mchezo wa kulipwa barani. Alex Mureithi, BBC.
Ni hayo tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl Wambani. Na naam, basi inatokea kila baada ya miaka 4 na washiriki wengi vijana wanaongezeka zaidi kuliko michezo ya Olimpiki. Kwa siku 10 sasa, vijana wadogo wapatao 50,000 kutoka kila nchi duniani wamekutana kwa kambi maalum huko West Virginia wakisherehekea kazi za vuguvugu la Scout. Mkutano wa maskauti duniani Jamboree unalenga kuwaunganisha vijana kupitia urafiki, utamaduni na michezo. Zawadi Machibya anasimulia.
Kutoka duniani kote wamekuja karibu maskauti 50,000 kutoka kila nchi duniani kupata marafiki, kusherehekea na kujipa changamoto wenyewe kupitia michezo mbalimbali. Wako West Virginia, Marekani, eneo walilopo ujenzi haujawahi kuonekana tena. Ni kambi kubwa, na kama maskauti hawa walivyotoka duniani kote, vuguvugu hili limeanzia mbali tangu jamboree ya kwanza ifanyike mwaka 1920, wakati huo wakiwa maskauti 7,000 au 8 tu. Sasa wako mara tano zaidi kwa idadi. Ni wakati wa ufunguzi wa sherehe hapa. Miongoni mwao ni coach mwenye umri wa miaka 14 kutoka kambi ya wakimbizi Kenya. Yuko hapa. Zishukuriwe kampeni za skauti duniani, zimetoa fursa zaidi na elimu kwa vijana wadogo kama yeye.
Ni nzuri na maridadi sana. Unakutana na nchi mbalimbali, kuna kiunganishi na siku zote ni kuwa marafiki. Na nimekuja kufahamu zaidi kuhusu nchi mbalimbali. Sijawahi kuwaona na inanisaidia kuwafahamu zaidi.
Hii inatoa ujumbe kwa dunia bila kujali tumetoka wapi. Sisi ni ndugu.
Kila skauti ana bangili ya kidijitali inayosaidia kumuunganisha na kila mmoja kwenye mtandao wa maskauti milioni 50 duniani kote. Na moja ya marafiki wa coach ni rafiki mpya shujaa wa kila scout ni Bear Grylls, scout wa zamani. Siku zote amekuwa mfano.
Okay, come on then, let's go. I think scouting above all gave me
Skauti imenipa marafiki. Najivunia hasa. Tunaona dunia iliyogawanyika sana, lakini hii inatuunganisha zaidi kuliko kutugawa, na hii nembo inasimamia hilo.
Karibu 50% ya maskauti hapa sasa ni wanawake.
Kukutana na watu kumebadilisha maisha yangu. Wengi wanatoka nchi tofauti na tumejifunza utamaduni wao na imefungua macho yangu kuhusu maisha yangu na jinsi tulivyo kwa watu wengine.
Na namna gani bora basi ya kujiunga na marafiki wapya zaidi ya mtandao wa michezo ya kuvunja rekodi? Ni mtandao mkubwa zaidi duniani. Ni ukuta mkubwa wa pili duniani wa kupanda uliotengenezwa na watu katika bustani kubwa zaidi Marekani.
Kuna vijana wadogo milioni 14 duniani wanakaa kwenye kambi za wakimbizi na wengi wao hawana fursa ya elimu. Kwa sababu tunaamini sisi ni vuguvugu kubwa zaidi la elimu kwa vijana, tunajaribu kuwapa elimu watoto hao.
Kila kitu hapa sasa kitasalia moja kwa moja hapa. Zawadi Machibya, BBC.
Ifikapo mwaka 2050 kutakuwa na plastiki nyingi zaidi baharini kushinda samaki. Ili kupambana na tatizo hili, makampuni makubwa kabisa ya nguo za spoti kama Adidas na Nike yanatafuta njia mpya za kutumia tena bidhaa zilizochafuka, yaani kutumia takataka za leo kuwa kitu kipya kesho. Aisha Yahya anaelezea yanayotokea Mumbai.
Karibu kilo 30,000 za uzi hutengenezwa kwenye karakana hii kila siku, lakini asili ya uzi huu sio pamba, ni chupa za plastiki milioni 2. Poliesta kama hii iliyochakatwa inazidi kutakiwa hivi sasa, huku kampuni maarufu za viatu zinaepuka kutupa uchafu.
Today we are supplying this product not only for sportswear, but for outerwear, for home textiles, for ladies apparels.
Hii leo tunauza uzi huu sio tu kutengenezea nguo za riadha, bali pia kwa mavazi ya kawaida, vitu vya nyumbani na nguo za wanawake.
So all types of applications are possible because the quality of this recycled yarn is comparable with any conventional polyester made.
Kwa hivyo unatumiwa kwa namna mbalimbali, kwa sababu uzi huu uliochakatwa ni sawa na poliesta ya kawaida. Gharama ya poliesta iliyochakatwa ni kama asilimia 10 hadi 20 ghali zaidi kushinda uzi wa kawaida. Lakini karakana zikiongezeka na kukidhi mahitaji yanayozidi, bei ya zana zilizochakatwa itapungua. Ni habari nzuri kwa chapa kama ya Adidas. Tayari kampuni inatumia uzi uliochakatwa. Kampuni hiyo ya zana za michezo imeahidi kuacha kutumia plastiki yoyote inayotumika mara moja tu ufikapo mwaka 2024.
The consumer today is more aware and wants to connect with brands that can help them make a difference to the world at large scale.
Mteja leo anaelewa hayo zaidi na anataka kuhusika na chapa zitakazomsaidia kuleta mabadiliko makubwa duniani, yaani sio kudanganya watu tu.
So it's not just the marketing gimmick. Marketing is obviously a part of it, and you want to talk about it to gain the consumer and to gain the consumer loyalty and also to aspire this consumer to make a change in their lives as well.
Hivyo ndivyo kunadi, na unataka kuyazungumza ili kumvutia mteja na kubadilisha maisha yake pia.
India ina tatizo kubwa la taka za plastiki na uchafu huo unasambaa hadi pwani na kurundikika mijini. Ahadi kama hiyo ya Adidas ni mwelekeo mwema, lakini wataalamu wanasema kampuni nyingi zaidi na wateja watahitaji kununua bidhaa hizo ili kupunguza sana tatizo hili la plastiki. Aisha Yahya, BBC.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na swala lile la mwandishi wa habari wa Tanzania Siza Kitegwa Dar es Salaam, anasema tunalisihi jeshi la polisi nchini Tanzania kutenda haki juu ya mwandishi Kabendera, yawezekana yupo nchini kihalali hata kama siyo raia. Na vile vile Kalele Lugembe wa Tabora anasema najiuliza, kwani Eric Kabendera ameishi hapa nchini kwa muda gani hadi aje akamatwe na kuhojiwa wakati alikuwepo tangu zamani? Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.